Na sharia, mwenendo wote wa maisha ya jamii, kama mnavyoona jamii huwa watu wana interest mbalimbali. Wengine maisha yao ni kupenda kule kuvunja sharia, kufanya makosa, wakavuruga ustaarabu, mila na desturi za watu, kukidhi matashi yao. Sasa sharia kazi yake ni kuwa govern watu wafate ustaarabu mmoja. Kwa hiyo anayefanya makosa, akifanya kosa hili mpeni adabu hii, manake wengine wajifunze kufanya hili jambo si vyema, turudi tukae hapa panapotakiwa. Kwa hiyo Mtume anambia thumma ja'alnaka ala shari'ati, kesha tumekujalia wewe kama kiongozi wa watu wengi, jamii pana yenye watu tofauti, tukakuwekea sharia ya kuwadhibiti hawa watu. Minal amri, kwenye hii dini tuliyokupa, ambao watu ndo wanatakiwa wafinyangike waende na mwenendo huu. Sharia iwabane watu, iwadhibiti watu wakae kwenye huu mwenendo uliotakiwa. Fanya tofauti, sharia iwadhibiti. Fatabi'aha. Kwa hivyo kama kiongozi, fuata hichi ulichoagizwa. Tumia sharia hii kuwaongozea watu kwenye mwenendo huu wa maisha yao. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate fikra, mawazo, rai za watu wasiojua. Ahwa ni yale wanaokaa watu wakapanga wenyewe. Sisi tunaona tupitishe azimio hili, tufanye hivi, itakuwa bora tukalikwaza hili, tukadhibiti hili. Matamanio yao, wanakaa wakatumia akili zao za kuzaliwa na elimu zao wanazosomeshana, wanaona zinatosha wao kuwaongozea mambo yao. Hiyo ni ahwa, fikra za watu.